Makofi mazuri, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Hata hawajakupigia. Musa, sijakukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Wapigie makofi, shangwe na vigelegele, makofi. Na mko na wivu leo. We, wachaneni na katoto kangu. Sikiliza kenye mimi nasema hapo. Wachana na katoto kangu, angalia huko. Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Inyuĩ o mũndũ arehe 50. Haraka mũno. Yaani mimi naongea tuwapigie wachungaji makofi na inyuĩ no twana. Shangwe na vigelegele. Wapi makofi ya Pastor Moses? Wapi makofi, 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 makofi. Makofi, makofi, makofi. 1, 2, 3, go.
Thank you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Greet your neighbor.
Salimia jirani yako,
Tell him or her that we are okay.
mwambie
We are blessed.
we are blessed.
Tell him or her this is the place of restoration.
This is the place of restoration.
Hallelujah.
Amen.
Tell him this is a place of restoration.
This is the place of restoration.
I'm saved.
Nimeokoka.
I love the Lord Jesus Christ.
Bwana penda Bwana Yesu Kristo.
He is my personal savior.
Ndio mwokozi wangu wa kibinafsi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
This is a wonderful day that the Lord has done.
Ni siku ya ajabu hii ambaye Bwana ameifanya.
A day of blessing, a day of favor, and a day of breakthrough.
Siku ya baraka, siku ya kibali, siku ya upenyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Today,
Leo
I want us to talk about something good.
nataka tuzungumzie jambo nzuri.
And before we talk about that, let Moses greet you.
Kabla tuzungumzie, wacha na niwapashe salamu. Nashukuru Mungu nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi pamoja na nyumba yangu.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hiyo ni ile iliangushwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Clap for yourselves.
Jipigie makofi.
Clap for God.
Pigie Bwana makofi.
Clap for the church.
Pigia kanisa.
Clap for the visitors.
Pigia wageni makofi.
Hiyo ndio makofi ya visitors. Clap for the visitors.
Pigieni makofi wageni.
Good. I want us to talk about the dangers of serving God with Saul's armor.
Nataka tuzungumzie hatari ya kutumikia Mungu.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
The dangers of serving God with Saul's armor.
Hatari ya kutumikia Mungu na roho iliyokunjika.
Roho Mtakatifu.
Saul's armor, souls. Saul, sio roho. Saul mtu.
Nafsi. Saul.
Saul, mfalme Sauli
Sauli. Oh, okay. Sauli. Hatari ya kutumikia Mungu
na silaha ya Daudi, ya Sauli.
au na silaha ya Sauli.
Saul's armor.
Silaha za Sauli.
Amen.
Amen.
The dangers.
Hatari.
Hallelujah.
Hallelujah.
Greet your neighbor and tell him or her dangers.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
The dangers of serving God with Saul's armor.
Hatari za kutumikia Mungu na silaha za Sauli.
Hallelujah.
Hallelujah.
1 Samuel
Samueli wa kwanza
chapter 17.
17.
1 Samuel 17.
Samueli wa kwanza mlango wa 17.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to start from verse 38.
Nataka tuanzie pale haya 38.
Hallelujah.
Hallelujah.
But during your free time, you can start from 32.
Ya kwamba wakati wako utaanza katika haya pili.
This is a story about the children of Israel and the Philistines.
Story ya kuhusu Wanaisraeli na Wafilisti
It was a very wonderful story there.
ni historia ambayo ni nzuri sana pale.
It involved the children of Israel and the Philistines.
Inahusu wana wa Israeli na Wafilisti.
And in this story, there was war.
Na katika historia hii kulikuwa na vita.
There was battle.
Kulikuwa na vita.
And then the Bible tells us
Kisha Biblia inatuambia
the day of the battle started.
siku ya vita ikaanza.
And day one, hallelujah, the children of Israel sent their best army.
Na siku ya kwanza, haleluya, wana wa Israeli wakatuma ule jemedari aliyestahili.
Sent their best army
Walituma ile jeshi lao ambao ni nzuri katika uwanja wa vita.
to the battlefield. And the Philistines also came with their best army.
Filisti pia wakaja na wao walio bora.
Hallelujah.
Haleluya.
They came to the battlefield.
Wakuja katika uwanja wa vita.
And when they got into the battlefield, each army had a camping place
Walipofika uwanjani wa vita, kila kikio kama ilikuwa na pale ambapo wanakulia kabla waingie katika vita.
where they camped before they got into the battle. So the first day early in the morning,
Siku ya kwanza asubuhi na mapema,
the Israel army came out of the camp.
Ame Israeli wakatoka katika kambi, wamejiandaa kwa vita.
They were prepared for the battle. But all of a sudden, a giant called Goliath came ahead of the Philistine army.
Ina punde bingu ile jitu jina Goliathi kuja mbele ya wana wa Filisti,
And he marched to the front.
kisha akaenda na kusongea mbele.
He was a giant.
Ili alikuwa jitu.
And when the Israelite army saw Goliath, they ran back to the camp
Wame ya Israeli walipomwona walikimbia tena katika kambi,
and they hide themselves.
wakajificha pale.
And the Bible says it repeated itself morning and evening.
Biblia inatathmini, iliendelea asubuhi na jioni, jambo lile lile
The same thing for 40 days.
kwa siku 40.
Hallelujah.
Haleluya.
And when it continued that way, there was no solution.
Ilipoendelea namna hiyo, hakukuwa na suluhisho, hakukuwa na vita.
There was no battle. Because the children of Israel were scared.
Manake wana Israeli walikuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, when you look very well at verse 32, the Bible says on the 40th day,
Biblia inasema, unapoangalia vizuri nasema siku ya 30 Daudi akatokea.
David appeared. And then when he appeared, he asked some questions.
Alipotokea akauliza swali kadhaa.
And then when he got the answers, hallelujah, it was his time to act.
Alipopata jawabu, haleluya, ilikuwa wakati wake wa kutenda.
Praise the Lord.
Haleluya.
And he made a decision to fight that battle.
Kufanya uamuzi, pigana vita lile.
Because he weighed and saw that the Israel army were using the wrong armor.
Walipima wakaona kwamba Israeli wanatumia vibaya,
So he decided to bring the right armor.
akaamua kuleta ile nzuri, ile shujaa ya Mungu.
The armor of God. Hallelujah.
Haleluya.
And then in verse 32, he told Saul, don't worry about the Philistines.
Akamwambia usishangae kwa sababu ya Wafilisti,
Don't worry about the Philistines.
Usishangazwe kwa sababu ya Filisti.
David told Saul, I will go and fight him.
Daudi akamwambia Sauli, nitakwenda na kumpiga.
Hallelujah.
Haleluya.
I will go and fight him.
Kwenda na kumpiga.
Praise the Lord.
Mara
That is where the whole story began.
hapo ndipo historia ilianzia.
And then the Bible says, and then Saul wondered.
Biblia inasema kisha ikasema Sauli akahangaika, akashangaa, akashtuka.
Akashangaa. Akashtuka. Hallelujah.
Haleluya.
David was just a young man.
Daudi alikuwa kijana mdogo tu,
A young boy who was designated to look after his father's sheep.
kijana tu ambaye amewekewa kuchunga kondoo ya babake.
But is now coming to the battlefield without any experience of battle, without any weapon of battle.
Sasa anakuja uwanjani pasipo na uzoefu wa vita, bila silaha yote ya vita, na akasema usishangae, nitampiga.
And he's saying, don't worry, I will fight him. Hallelujah.
Haleluya.
And then when they are Saul wanted,
Kisha Sauli alipokuwa ameshangaa, akaanza kumkemea,
they tried to rebuke him. And he even asked him, how are you going to do it?
akamuuliza utalifanya vipi?
You don't have experience.
Hauna mazoefu,
The age does not allow you to be in the battlefield.
miaka ikuruhusu katika uwanja wa vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
I am here today to tell you it is not a matter of any age.
Wapo nikwambia haijalishi na miaka.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm here today to tell you it is not a matter of experience.
Kwamba leo nikwambia sio uzoefu.
The things of God does not require experience.
Jambo ambalo Mungu ameweka hitaji uzoefu.
The things of God does not require age.
Mambo ya Mungu hayaangalii miaka.
The things of God require to be in good books with God.
Mambo ya Mungu inahusu wewe kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
You cannot say amen there.
Haiwezi sema mimi pale.
Because you are waiting for the age.
Manake unangojea miaka,
Because you are waiting for the experience.
unangojea uzoefu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Now let us go to verse 38, where our teaching begins.
Na tuende katika aya 38. Bali mafundisho yetu na
I was just laying the foundation for those who do not understand that scripture.
weka tu misingi kwa sio fahamu Nasema kwamba
Verse 38 says, then Saul gave David his own armor,
ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita,
a bronze helmet,
akampatia chepeo cha shaba,
and a coat of mail.
akamvika dirii,
For David put it on,
naye Daudi akazifunga
then strapped a sword.
upanga juu ya mavazi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
And took a step or two to see what it was like.
Kajaribu kwenda, maana ulikuwa hajazijaribu.
Pole pole, my friend. Hallelujah. Verse 39. David put it on and strapped the sword over it,
Na Daudi akazivika upanga juu ya mavazi yake.
and took a step or two to see what it was like.
Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu.
For he had never worn such things before.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi,
Unaenda mbio. Twende pamoja.
maana alikuwa hajavijaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
I can't go in this.
Siwezi kwenda kwa vitu hivi,
He protested to Saul.
maana alimwambia Sauli,
I am not used to them.
maana sikuvijaribu.
So David took them off again.
Basi Daudi akavivua.
Verse 40.
Ya 40,
Then he picked up five smooth stones.
akachukua fimbo yake mkononi,
He picked up five smooth stones
alichagua mawe laini matatu
from the stream and put them into his shepherd's bag.
katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji,
Then, armed only with his shepherd's staff and sling, he started across the valley to fight the Philistine.
maana ni mkoba wake na kombeo lake likuwa nalo mkononi mwake, akavikaribia yule Mfilisti.
Father, we thank you and we worship you.
Baba, tunakushukuru kuabudu.
We give you honor for this word.
Patia heshima kwa neno hili.
Lord, may it have an impact in our hearts, in our minds, and in our lives.
Iwe na mguso mioyoni mwetu, akili zetu na maisha yetu.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tuomba.
Amen.
Amen.
Say a big amen.
Sema amina nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to talk about the dangers of serving God with Saul's armor.
Nataka kuzungumzia hatari ya kutumikia Mungu na silaha za Sauli.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, David was given the right weapons according to the battleground.
Daudi alipewa silaha nzuri kulingana na ile vita ambayo anaelekea.
There is something that I want us to understand today.
Kuna vitu na tuelewe hapa leo hii
That you might be in the right place,
ya kwamba waweza kuwa mahali pazuri
but with the wrong armor.
ila kwa silaha mbaya.
You can be in the right place,
Unaweza kuwa mahali panapofaa
but with the wrong mentality.
ila kwa nia mbaya.
You can be in the right place.
Unaweza kuwa mahali pazuri, haleluya,
Hallelujah. But with the wrong intentions.
ila kwa kusudi mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Pentecost can be a place of restoration.
Pentecost inaweza kuwa mahali pa urejesho.
Hallelujah.
Haleluya.
Pentecost can be a place where God dwells.
Pentecost inaweza kuwa mahali Mungu anakokaa,
But your intentions and your mentality
ila kwa kusudi na akili zako
can disqualify you.
inaweza kukutoa mahali hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to think soberly about this scripture.
Nataka kufikiria vizuri kuhusu andiko
I want us to think soberly about these teachings of today, so that we can be able to know how we are ending strong,
vizuri kuhusu andiko hili leo, ili kwamba tuweze kuingia jinsi,
how we are finishing strong.
ili tunapomaliza na nguvu.
Our theme for this year was... Haya, tumesahau. Oh, ama kwa sababu nimefanya hii ile ya wenyewe. Mimi si yuko huko, mimi si mwanasiasa, hata nilisema sitapiga kura. Hallelujah. Lakini upige kura. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So hii si mimi nataka kusikiza kenye mnasema. Hiyo sio ya wale. Wachana na wale. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Praise the Lord. What was the theme for this year?
Mada ya mwaka huu ilikuwa gani?
1, 2, 3. 1, 2, 3. Ninasikia sauti ya watu watatu. Alafu wengine naona tu mdomo ikifanya hivi. Bwana asifiwe. 1, 2, 3. Si tuaibishe shetani jamani. Unajua tumebakisha mwezi moja tumalize mwaka, na sijui kama utakuwa na haki yako, utakuwa umekamilisha theme ya mwaka huu. 1, 2, 3. Reclaiming our inheritance. Hallelujah. So it is intentional for God to give me today's theme.
Kwa kusudi kuu kwa Mungu kunipatia mada hii,
When I was given these teachings,
wapo nipatia mafundisho haya,
I was wondering about it.
shangaa kulihusu.
But later on, 2 days after, I was taken back to the theme of this year.
Baadaye
Hallelujah.
nipatiwa mada ya mwaka huu, nirudishwa katika mada ya mwaka huu.
Nilirudishwa. Praise the Lord.
Haleluya.
So be intentional in today's teaching.
Kwa makusudi katika mafundisho ya leo hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
So you can be in the right place.
Unaweza kuwa pahali pazuri,
You can be in the very right marriage.
unaweza kuwa katika ndoa nzuri zaidi, ila nia yako
But your mentality makes you not to prosper in that marriage.
naweka kwamba uko katika ile ndoa.
Is it possible?
Je, inawezekana?
Is it possible?
Je, inawezekana?
Haya. So I'm lying. There's nobody who agrees with me.
Hakuna naye kubaliana na je,
Is it possible that you can be in the right and the best marriage, but you fail to prosper in that marriage because of your mentality?
kwamba unaweza kuwa mahali pazuri, unakosa kufanikiwa katika kwa sababu ya nia yako.
Hakuna mwenye anakubaliana na hiyo point. Sawa sawa. I will explain to you.
Nitakuelezea
Your marriage can be okay.
Ndoa yako inaweza kuwa sawa, ila nia yako, haleluya,
but your mentality, hallelujah, is never 100% invested in that marriage.
haiko 100% katika hiyo ndoa kuwekeza.
Okay, up to that point of explanation, is it possible?
Je, inawezekana?
Si unaweka mkono juu kama unakubaliana. Si mimi nimeweka. Is it possible? Hallelujah. You find somebody is in a marriage,
Unakuta mtu katika ndoa
but the mind is not 100% in that marriage.
ila akili haiko katika ile ndoa 100%.
30% iko kwa sponsor.
30% iko katika sponsor.
10%
Asilimia
iko wapi? Iko kwa friends. Ama tunakuta ni 60%. So imebaki ngapi? Imebaki ngapi? 30 plus 60 imebaki ngapi? And then 5% iko kwao nyumbani. Sio kwake nyumbani, kwao nyumbani mahali alitoka.
Okay.
And then 5% ndio iko pa.
Kwa ndoa.
Imagine it is possible. Say it is, tell your neighbor it is possible. We have dealt with so many marriage issues. So I know what I'm telling you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
So you can be even in the best business environment,
Unaweza kuwa katika mazingira nzuri ya biashara.
but you fail to prosper in that environment because your mentality is always exploring other things instead of investing 100% in this area.
Yes.
Is it possible?
Je, inawezekana?
Still you don't agree?
Bado hatuelewani?
Huyu ndugu anaweza kuwa kwa biashara and then all of a sudden yeye anajaribu kuangalia tena huyu mwingine alikutana naye anafanya biashara kona one, anamuona anaendelea vizuri, so anaanza kufikiria kwenda kona one.
Yes.
Kona one. Are you getting me? Praise the Lord. So akianza kufikiria kwenda kona one, neema yake labda haiko kona one. Ule anaendelea pale kona one kwa sababu neema yake iko kona one. So akienda kona one, anaenda pale kama stranger. Are you agreeing with me now? So he will start afresh. He does not even understand the demons of corner one. Are we together? Let's go. Let us come back here to church. When we were in Burudika, we were doing so well.
Turudi Tukaburudika, tulikuwa tunafanya
And then we went to Kimosho. We spent how many years in Kimosho? Tulikaa Kimosho miaka ngapi? There is something I want you to understand before we get deep into this scripture. Wale tulienda nao Kimosho. Wangapi tulienda nao Kimosho? Tulikaa Kimosho miaka ngapi? 5. Tulikaa Kimosho 5 years. 2018 mpaka 2018 hapana, 2019 mpaka 2022. How many years are those? Ni 5 ama ni 4? 4 years. Now, weka mkono juu kama ulikuwa Kimosho. Maisha ya huduma Kimosho ilikuwaje? Maisha ya huduma Kimosho ilikuwaje? Simunijibu jamani. Kai. Maisha ya Kimosho ilikuwaje? Acha tuanze hapa. Wewe uli experience nini Kimosho tofauti na Burudika? Hey. Hatukusoma kitu? Wewe uli experience nini? Hakuna. Wewe? Emily? Hai, Emilia yuko kanisani. Wadede? Kama kuna mahali injili ilikuwa ngumu ni Kimosho. Did you experience that? Kama kuna mahali injili ilikuwa ngumu ni Kimosho. Maji hatukuwahi kupata mshirika mpya hata mmoja. 4 years.
Hatukuwahi kupata mshirika mpya hata mmoja tukiwa Kimosho. Kwa sababu Kimosho inatawaliwa na dini. Na wamejenga tunyumba zao tu self hapo. Wanakuja asubuhi, mimi nafika kanisani, wananingojea hapo. Mlitupigia jana kelele sana mpaka wakiwa na mzee wa nyumba kuu. Mlitupigia Friday kelele sana kwa kesha. Kuna vitu vingi tulikuwa na deal nazo, nyinyi mlikuwa mnafika ibada tulimesha sort out. Na tukaendelea na ibada. Na ibada. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So there is an environment you can find yourself
Mazingira unaweza kujipata
and then you fail to prosper.
kisha unashindwa kufanikiwa.
You fail to succeed.
Unashindwa kufanikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So now this is what we are talking about here.
Kilicho tunazungumzia hapa.
So David was given the armor of Saul.
Daudi akapatiwa silaha ya Sauli.
And then when he was given the armor of Saul, the Bible says he put it on.
Alipopatiwa silaha za Sauli, Biblia inasema akazivika.
And then he strapped himself with the sword.
Akashika ile
And then step number 3 says he tried to make a step or two
akaanza na kwenda.
because he had never used them.
Manake hajawahi vijaribu.
And then it was difficult for him to make a step.
Ilikuwa ngumu kwake kufanya hatua.
You know, Saul was also from a family of huge people.
Sauli pia alikuwa katika familia kuu na alikuwa mkubwa.
And he was an adult. And David was just a small boy.
Daudi alikuwa kijana mdogo tu.
So it is just like taking off these my clothes,
Kama kuvaa hizi, kuchukua nguo hizi zangu
or Moses taking out his suit from the wardrobe and dressing JJ with them.
au mavazi yangu chukua pale ile na kumvalisha kijana yangu Jeje.
I wish I knew I could have told Moses to come with one suit. Tukijaribu saizi practically kuvalisha JJ hapa. Praise the Lord.
Bwana pesi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then it was difficult for David to make even a step.
Kisha ilikuwa vigumu kwake Daudi kufanya hatua.
And when it was difficult, he turned to Saul and said, I can't.
Ilipokuwa vigumu, amgeukia Sauli akamwambia,
I can't use this one because I'm not used to them.
siwezi kuyatumia haya, manake sijazivika.
David make a calculation.
Daudi
He is going to fight a giant.
akaenda kupigana na ule jitu,
And now he has been given an armor that he cannot even walk.
kisha amepatiwa mavazi, ila hawezi hata kutembea naye, anaenda kupigana.
And he is going to fight. Hallelujah.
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 Sometimes it is good to make a calculation before you make a step, before you move forward.
Ingine vizuri kufanya mahesabu kabla ufanye hatua, kabla usonge mbele.
It is good to make a calculation.
Nzuri kufanya mahesabu.
It is good to make some mathematics to see whether it is possible or not possible.
Nzuri kuangalia inawezekana ama haiwezekani.
Some people are given an attire and they just start going with it.
Wengine wapatio naanza tu kutembea navyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Imagine saizi Sha anaitwa Sha ama anaitwa Shan? Eh? Aje sasa? Shan. Imagine sasa Shan akogeshani. Na najua hakuenda na nguo zake zote. Aliacha nguo huku, alienda tu na kidogo. Alafu tuende kushtukia Judy hapa amevaa nguo ya Shan. Hebu imagine hiyo situation. Hallelujah.
Amen.
Imagine hiyo situation vile itakuwa. It is impossible.
Haiwezekani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Eh?
Yes.
Let us be sincere to this question. Kama utafikiria kwamba Judy amerukwa na akili, weka mkono juu. Kama utafikiria kwa sawa, weka mkono juu. Na kwani wengine hawajaweka mkono juu? Because she will not be herself.
Babu hatakuwa ni yeye mwenyewe.
Kama ni ile trouser ya Shan itakuwa inamfika hapa. Hallelujah.
Hallelujah.
Kama ni ile koti ya Shan ya jeans, mkono itakuwa inafika hapa na imemshika hii, hata atatembea.
Hatatembea.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
That is the opposite exact of what was happening to David.
Hiyo ni kinyume na kinachofanyika kwa Daudi.
It is good to do calculations to see whether things will go right or not before you make a step ahead, before you proceed.
Fanya mahesabu na vitu vinaenda sawa na sawa, kabla ufanye hatua mbele, kabla usonge.
So that is what David did.
Ndipo Daudi alijaribu kufanya namba ya kwanza,
He tried to calculate. Point number one, I am going to fight a giant.
naenda kupigana na jitu
This is not a contest.
huyu,
We are not going to compete dancing.
hatuwezi enda kucheza.
Hallelujah.
Haleluya, naenda kupigana,
We are going to fight. And when we are going to fight, it is either I am killed or I kill him.
naenda kupigana, ni wawe au ni liwe.
Hello?
Halo, Bwana pewe sifa.
Praise the Lord. So he had to do that arithmetics to see whether it is possible to kill this giant with his attire.
Jaribu kupima na kuangalia,
And he came to a calculation that I can't.
fanya mahesabu, akasema siwezi.
And he turned to the king and said, I can't.
Mwambie mfalme siwezi.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
You know, in Romans chapter 12, verse 1 and 2, the Bible says, I beseech you, brethren, then, to give your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to the Lord, because that is the true worship.
Warumi mlango 12 nasema kwamba nawasihi toeni miili yenu kwa dhabihu iliyo hai, takatifu inayopendeza na Mungu. Taka hiyo ndiyo ibada ipendezayo.
And then it says, do not conform to the patterns of this world, but be you transformed by the renewal of your mind.
Kisha inasema msifuatane dunia hii, bali mbadilishwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Because sometimes we come to the church, we are in a battle, and then we come with the mentality of the world.
Tunafika kanisa kisha tunakuja na nia za duniani na ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Amen.
Point number one.
Point nambari ya kwanza.
Point number one.
Pointi nambari ya kwanza.
Dangers of serving God with Saul's armor.
Hatari ya kutumikia Mungu na mavazi ya Sauli.
Danger number one.
Yeah, nambari ya kwanza.
The armor is not yours.
Silaha sio zako.
Hallelujah.
Haleluya.
The armor is not.
Silaha sio zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
My friend, take this one. I start taking a video. Take us a video. Take us a video. Hallelujah. Take us a video quickly. Huh? Oh, it is not him.
Sio yake.
It is not.
Sio yake.
So he must come back to me to ask for
Password.
the password.
Yeah.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
So point number one, it is not yours.
Kwa nambari ya kwanza, sio yako.
And when it is not yours, you will not know how to use it.
Jinsi ilivyo yako hautajua.
Since it is not yours, you will not know how.
Punde sio yako, haujui vile utakavyoitumia.
So David could not have used it because it is not his.
Daudi angelitumia manake si haziko zake.
He needed his.
Alitaka zile zake.
Hallelujah. He needed to have his armor.
Haleluya. Alitaka kuwa na mavazi zake za vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So always seek to have your armor.
Kila wakati tafuta kutafuta kuwa na silaha zako.
As a Christian, may you receive your own armor so that you can be able to slay your Goliath.
Kama Kristo, ili ukaweze kumshinda Goliathi.
Some people are not able to slay their Goliath because they don't have their own armor.
Ikiwa na shida kutoka Goliathi, manake hamna silaha zenu.
Not even that one you cannot say amen because you like borrowing. Hallelujah.
Haleluya.
There's a man who went to the prophet and said, allow us to go to the river Jordan and cut trees, cut posts to come and build a place where we can worship, because the place where we gather is too small.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And then when they went, they one insisted that, please go with us.
Kisha ulipokwenda wakasisitiza, tafadhali enenda nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they did not know the formula and the size of the post to be used.
Manake hawakujua na aina ya mti.
Ya kwenda kutumika.
Hallelujah.
Haleluya.
And then number two, one of them went and borrowed an axe.
Nambari ya pili, mmoja wao akaenda akakopa shoka.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So when they were busy cutting the trees, the posts,
Kwa wakikata ile miti,
the axe head got out of the handle and got into the river Jordan.
Kichwa ya shoka ikatoka katika mti ikaanguka katika mto Yordani.
And then he cried,
Kisha akalia,
"Master, it was not mine, it was borrowed."
mkubwa, haikuwa yangu, Ilikopeshwa, ilikopwa.
Praise the Lord.
Haleluya.
It was.
Ilikopwa.
Point number two.
Point nambari la pili.
Point number two.
Point nambari la pili.
It can ashame you or disgrace you anytime.
Inaweza kukuaibisha kila wakati, Wakati wowote.
Wakati wowote. It can disgrace you or ashame you anytime.
Inaweza kukuaibisha wakati wowote.
I remember about our mom.
Kumbuka kuhusu mama yetu, Alikopa viatu.
She borrowed shoes. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. She borrowed shoes to go and kusaidia.
Haleluya. Alikopa viatu kwenda na kushaidisha.
Hallelujah.
Haleluya.
In a function.
Katika
And then the owner of the shoe followed her.
Haya, kila mwenye viatu
And then she waited where there is a group of many friends.
kangoja mahali kunako,
And she said, "I can see that my shoe fits you so well."
sema hiyo viatu nawazaona ni nzuri.
So anything that is not yours, anything that is borrowed, can disgrace you any minute.
Kila kitu kisicho chako, kitu kilicho inaweza kukuaibisha kila wakati wowote.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you start serving God with Saul's armor, it can disgrace you anytime.
Inaweza kukushusha, inaweza kukuaibisha wakati wowote.
Hallelujah.
Haleluya.
When we were up there in Burudika, another guy came to church.
Pale Burudika mmoja akakuja kanisani,
And then he started introducing himself very well.
akaanza kujionyesha, kujiweza kuji introduce.
Hallelujah.
Haleluya.
And then he started very well.
Akaanza vizuri.
And then all of a sudden I saw him move one leg this way. And then he moved another one this way. And then the next minute I thought Pius Mwiru was in the church. Nikaitwa na mama yangu. Hey. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Saul's borrowed armor.
Vita, silaha za vita za Sauli.
Hallelujah.
Haleluya.
It can disgrace you any minute.
Zimekopeshwa. Inaweza kukuaibisha kila wakati wowote.
After about almost 3 months,
Na miezi mitatu hivi
wakaenda Kurunga, wakaenda kutolea watu dhabihu huko Kurunga. Then the next minute tukakutana naye hapa akiwa mlevi. Tukakutana naye hapa akiwa mlevi. Hii njia ya Burudika akipanda hivi. Jesus. The dangers of serving God with Saul's armor.
Hatari ya kutumikia Mungu na silaha za
Always ask God to give you your own armor.
Kila wakati omba Mungu
Pray God to equip you with your own armor.
Mungu akuvike na silaha zinazo Kwenda mbali la tatu.
An armor that can fit you. Point number 3. It can never fit you.
Haiwezi
It did not fit.
Hazitakutosha.
It did not fit. Oh, that one was point number 1, eh?
Haikutosha.
Point number 3, it is temporary.
Ni ya muda.
Point number 3, it is temporary.
Tatu ni za muda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because it is not yours.
Nake sizo za
You are just using it for a specific time.
tumia kipindi fulani.
David was not to go with that armor.
Daudi
He was just going to fight, use it for fighting.
alienda
And then after finishing the fight, he returns it to David, to Saul.
rudisha kwa Sauli.
So it is dangerous to use someone's armor.
Ni hatari kutumia silaha za mtu.
You will finish using it and return it.
Utamaliza Na kurudisha Ni ya
It is temporary. That is why you find some people today they are okay.
na unapata watu wengine leo wako sawa,
Today they can start praising until you see
Leo anasifu ukamwona hata Yesu.
Until you think an angel has come down from heaven.
Hadi ukadhania malaika ametoka mbinguni.
Hallelujah. And then that other month,
Haleluya. Kisha mtu yule yule
the graph is back to zero. Naona gari ikitumia mafuta ujijaze full tank. Shh, inarudi mpaka zero.
zero.
Hata saa zingine sio zero, inarudingi mpaka gari hiyo ya mafuta inarudingi mpaka kamali imeandikwa E, empty. Salimia mwenzako mwambie empty.
Empty.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Somebody can start preaching fire today, but in the next month
Anza kuhubiria leo hii. Kisha mwezi ujao
nasimama mbele unashindwa kama ni yeye ule ama huyu ni mwingine, because it was a borrowed arm.
mwingine. Manake ilikuwa mavazi ya kukopeshwa, silaha ya kukopeshwa.
Using a borrowed armor. The dangers of using Saul's armor.
Tumia hatari ya kutumia vita vya Sauli, silaha za Sauli.
Point number 4.
Point nambari la 4,
You are not familiar to them.
haujavizoea.
You are not familiar to them.
Hazuzavizoea.
Even if we take an AK-47 right now,
Ukichukua bunduki ya AK-47 na kupatia Mutuko.
I'll give to Mutuko. Mutuko ni jinsi anaweza kuwa mjuaji. Nani huyo anaweza kuwa sio jinsi? Nani sio jinsi kwa hii kanisa? Oh, nyinyi wote ni jinsi. Haya. Hey. Nani sio jinsi kwa hii kanisa? Haya, nani jinsi kwa hii kanisa? Weka mkono juu vizuri. Jinsi, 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 jinsi. Jinsi, jinsi. Mama Maya ni jinsi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Imagine if we take an AK-47 right now.
Kwa AK-47 sasa hivi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we give to Mogapi.
Kumpatia Mugambi.
Mogapi sio jinsi. Atashindwa hata inashikwangwa aje, si ndio? Anaweza shika backward four. Anaweza shika backward. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana pesa.
Hey. Yani if it is someone's armor, you are not familiar to it.
Kia haujaizoea.
Hallelujah.
Hallelujah.
You can get hold of it the opposite side.
Unaweza kuishika kinyume.
The opposite side.
Yes.
You can hold it upside down.
Unaweza kuishika chini juu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Most of us, we don't even know how to aim a gun.
Wetu hatujui jinsi ya kushika hiyo bunduki.
Wangapi anajua ku aim gun? Wangapi anajua ku aim gun? Aim gun. Haya, wangapi anajua ku aim arrow? Kwa sababu arrow na gun inatumia the same principle. Wangapi anajua ku aim arrow? Kama unajua ku aim arrow, unajua ku aim gun. Okay. Inaimiwa aje? Any of the two. Hiyo yenye unajua. Tuseme sasa una aim jicho ya nani? Una aim jicho ya wewe, kaa chini mahali ulikuwa umekaa. Wewe ndio tunaku aim. Una walimu kaa hapo chini. Una aim jicho ya walimu. Jirushe yeye. Hallelujah. Amen. You cannot aim direct.
Hauwezi ukaelekeza sawa sawa.
You aim slightly upper.
Ni kama kidogo na
Because the force of gravity between here and there can pull it down.
manake nguvu.
So for you to be able to get the eye, you aim slightly up.
Juu kidogo.
Up. Praise the Lord. So if you don't know, you don't know.
Iwapo hujui
You cannot use it.
hauwezi kalitumia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So David could not have used the sword because he's not familiar.
Daudi angelitumia silaha ambazo hajazoea.
He did not kill the lion using a Sword.
Hakutumeua,
He used his bare hands.
alitumia mikono mitupu.
He did not kill the bear using a spear.
Dubu
He used his bare hands.
alitumia mikono mitupu.
So he needed something that he is familiar with.
Alitumia kenye ambaye amekizoea.
Hallelujah.
Haleluya.
The borrowed one, he was not familiar.
Iliyokopwa hajavizoea.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
So, point number 4, you are not familiar to it.
Point nambari la 4 au point nambari la 5.
Point number 5, it does not bring out your complete strength.
Haileti nguvu zako kikamilifu na uwezo wako kikamilifu.
Uwezo wako. Imagine you have your strength.
Nayo uweza
There is nobody who does not have his point of strength.
hakuna mtu ambaye hana uweza.
Everybody has his or her point of strength.
Kila mtu akona pale kwa nguvu zake na uweza wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Wacha nilete mjadala kisushi hapa kidogo. Nilete mjadala kisushi hapa.
Hapa.
Amen.
Amen.
The point of strength
Bali
of a married woman
mwanamke aliyoleka
is not the same as the point of strength of the Koinange Street material.
sio sawa na wale wanao walio pale katika Koinange.
Do you agree with that?
Je, tunapatana kwa hili?
Jana ilikuwa kwa Citizen hiyo kamjadala. Ni jana ama ni juzi? Achana na timu. Ni jana ama ni juzi kulikuwa na kina Bibi Safwani? Ilikuwa na kamjadala hapo. Watu waliwatch. Msemo mmoja hapo alisema point ambaye ilikuwa kisushi. Kasema shida ni kwamba nikikuja hapa nyumbani ninaambiwa ninaitwa baba fulani. Na nikienda pale nje ninaitwa babe. Inasikia roho yangu imetulia. So mama anza kuitana babe. Teacher Elizabeth anza kuitana babe. Hallelujah. Amen. Anza kuitana. Wanaume wanataka kuitwa babe. Anatulia. Anasema hii nataka kunywa chai. Anatulia tu hapo. Inaweza ukianza kuita baba fulani, baba fulani. Praise the Lord. Hallelujah. That is what we call point of strength.
Ndiko tutakuta maeneo ya uweza.
Hallelujah. Amen. So, Saul's armor cannot bring out your complete strength.
Silaha za Sauli haziwezi toka uwezo wako kikamilifu.
Because it is Saul's armor, not your armor.
Manake ni za Sauli, sizo zako.
Hallelujah.
Haleluya.
And for you to be able to bring out your complete strength, you need to use your armor.
Ili kwamba utoe uwezo wako wote, tumia silaha
You need to run away from somebody's armor.
za kutoroka kwa haleluya.
Hallelujah. Some people want to do business on using tactics that somebody else is using.
Na watu wanataka kutumia biashara,
Some people want to run their marriages the way somebody else is running.
wanataka kutumia vile ambavyo wengine wanapeleka ndoa zao, haziwezi kufanyika.
It cannot work. Tell your neighbor it cannot work. You need to identify your armor. You need to identify your strength.
Unastahili kutambua nguvu zako, uwezo wako.
Hallelujah. The moment you identify your strength, you will know the right armor to use.
Punde unapotambua nguvu zako, uwezo wako, utajua jinsi ya kutumia.
If your strength is for using an AK-47, use it.
Wapo
Go for an AK-47.
endea AK-47.
If your strength is for using a machine gun, go for a machine gun.
Yes. Amen.
If your strength requires a power saw, go for a power saw.
Iwapo inahitaji power saw,
If your strength requires an axe, don't go for an axe.
iwapo uwezo wako ni ya shoka, endea shoka.
Because what you are dealing with,
Manake unachokadiriana
what you are dealing with has its rightful weapon or two.
nacho iko na silaha inayostahili kutumika.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana pewe sifa.
Imagine we want to cut this pole here.
Nataka kukata.
It is metallic.
Ni ya chuma.
And then we ask for a panga.
Kisha
Shall we be able to cut this post?
Je, tunaweza kuitumia kwa kukata na upanga?
Using a panga. Hallelujah. Until we ask for a grinder.
Right.
I hope you have understood.
Najua umeifahamu.
It will not, the Saul's armor will not bring out your complete strength.
Soli za Sauli hazitaleta.
Number 6,
Nambari la 6.
it will always weigh you down or drag you backwards.
Itakuvuta nyuma na kushusha chini.
Hallelujah.
Hallelujah.
David was not able to walk even a step or two
Daudi hakuweza kutembea hata hatua mbili.
because the armor was not his.
Manake silaha hazikuwa zake.
The armor belonged to Saul.
Silaha zilikuwa za Sauli.
So it was weighing him down.
Ilikuwa zinachukua zikimvuta chini.
He could not have run to go and attack Goliath.
Hakwenda tena na kumweza kukatia Goliath.
For him to be able to go and attack Goliath, he needed to be swift.
Ya kwenda Alikuwa anakwenda kwa wepesi.
We will come to that point. He needed to be swift.
Tutakuja pale. Alitaka kuwa mwepesi,
But with Saul's armor, he could not have been swift.
ila kwa silaha za Sauli angeweza.
Hallelujah.
Hallelujah.
I've told you a story of somebody who wanted to become Pius Muiru.
Kaambia mmoja ambaye alitaka kuwa,
You know, for you to become Pius Muiru, you have a lot of calculations. First of all, one leg. You have to do preparation. Hallelujah. You have to do preparation so that you can push. Hiyo sauti ya Pius Muiru. Hallelujah. And David did not have that luxury.
Daudi hakuwa na hiyo.
David did not have that luxury to go and prepare himself.
Daudi hakuwa na hiyo nafasi ya kujiandaa.
He needed to be swift
Lazima angekuwa mwepesi
so that he can be able to attack with swiftness.
ili kwanza aweze kupiga na ile kombeo.
So that swiftness did not require Saul's armor.
Hiyo wepesi ya kuhitaji silaha za Sauli.
Hallelujah.
Hallelujah.
He needed his own armor.
Alitaka silaha zake mwenyewe.
Amen.
Amen.
So it could have dragged him backwards, weighed him down.
Zingemshusha chini na kumrudisha nyuma.
Number 7, it reduces your confidence.
Nambari la 7, inapunguza ujasiri wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
If mom can be very sincere,
Iwapo mama atakuwa kwa ukweli na kwa uwazi,
and many of us who did that,
wengine ambao wengi
because I remember I also did that, but mimi sikuaibisha. But nakumbukanga sikuwa confident. Tulikuwa tumewin kwenda nationals ya kwaya shule tukiwa primary. So nationals ilikuwa Kitale. Sikuwa na kiatu mzuri ya kwenda. Na saa hizo ndio kulikuwa kumetokea kiatu ingine ilikuwa inaitwa Power. Na mwalimu wetu wa kwaya wa music alikuwa anaitwa Mr. Bochwanda, Sam Bochwanda, akasisitiza we put on that shoe. Ilikuwa expensive. Wapi anakumbuka hiyo kiatu? Oh, mkukuta mnasema nyinyi ni Gen Zs. So I went to borrow.
Kwenda kukopesha.
Hallelujah.
Hallelujah.
And somebody who gave me,
Aliyempa,
the brother was also in this choir.
ndugu yake pia alikuwa
Lakini yeye alikuwa na ya. So tukaenda, lakini sasa hata nikitembea na kanyaga kwa makini, asiende kuambia brother yake nilikanyakanyagisha viatu yake ovyo ovyo. So nakanyaga kwa makini. Number 2, kako kakiatu kalikuwa kanakaa kazito. Praise the Lord. So I was not also familiar to it, so hata kuna vile tu nilikuwa najaribu kung'ang'ana kutembea nayo. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So it reduces your confidence.
Inapunguza ujasiri wako.
Wangapi washaiomba kitu wakaenda naye mahali? Hii kanisa iko na matajiri. Hawajaiomba kiatu, kajako, kasweta. Wangapi washaiomba? Haya, tuambie, ulikuwa sawa?
Ulikuwa sawa, tulikuwa confident. Vile unakuwa confident na kitu yako. It reduces your confidence.
Napunguza ujasiri wako.
Yes, kwanza mwenyewe akiwa around. Hey. Roho inateremka kidogo inaingia kwa tumbo alafu naishikia hapo asikuaibi. Hawezi bounce. Hawezi kupiga swaga. Hawezi kupiga swaga.
Swag.
Lakini kama ni yako hata ukitaka kubounce
Bounce.
uta spring. Bwana asifiwe. Lakini kama si yako, haleluya, unaenda ni kama unatembelea ndani ya mafuriko. Usibebwe na maji. Hallelujah. Praise the Lord. It reduces your confidence.
Inapunguza ujasiri wako.
However confident you are, the moment you use somebody's armor,
Lisho iliyo na punde unapotumia silaha za mtu,
the conscience will automatically tell you, remember.
ujasiri itakwambia tu kumbuka.
Remember.
Kumbuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukijaribu kusema na iwe shangwe nywele iruke pande iruke pande iko, inakwambia remember. Hiyo umeshukishwa na mpango wa kando. Haina ushuhuda. Remember.
Kumbuka.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Remember. So unakuta dada amejaribu kuswing hivi, unakuta amerudi pande slow motion.
Remember.
Kwa sababu conscience imemwambia remember. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Jose anajaribu kupiga keyboard, akakumbuka hii kiatu. Wacha nisianze kuimbisha imbisha kwa sababu niliomba. Unakuta basi inaanza
Kuzunguka.
kuzunguka, mwenyewe anahesabu, naweza naona mwenyewe amepitia kwa ile mlango. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sijasema Jose ameomba kiatu. I'm giving you example ya vile confidence inakuwa
Reduced.
reduced. It reduces your confidence.
Inapunguza ujasiri wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Jump to verse 48.
Ruka katika
Verse 48.
aya 48 tunapotamatisha.
As we finish. As Goliath moved closer to attack David,
Alipokaribia na kuweza kumkaribia Daudi.
quickly, as Goliath moved closer, verse 48. As Goliath moved closer to attack, David quickly ran out to meet him. Reaching into his shepherd's bag and taking out a stone, he hurled it with his sling and hit the Philistine in the forehead. The stone sank in Goliath. And Goliath stumbled and fell face down on the ground. Verse 50. So David triumphed over the Philistine with only a sling and a stone, for he had no sword.
48. Ikawa hapo Filisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. 49. Na Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo Likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hiyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Hallelujah.
Haleluya.
He is moved swiftly.
Alienda kwa wepesi.
As the Philistine tried to come to attack him,
Baada ya Wafilisti kwenda na kumshinda, alienda kwa uwepesi.
he was so swift. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And he reached into the bag and removed the stone and placed on the sling and aimed at the forehead
Kaingia mfukoni akatoa jiwe na kwenda katika kombeo na kwenda kupiga katika paji cha uso,
and hit and sank and he fell down.
ikaingia katika paji cha uso na kaanguka chini kifudifudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number 8 and is the last one.
Point namba la 8 ambalo la mwisho,
It takes away your swiftness. It takes away your swiftness,
inachukua wepesi wako.
your flexibility.
Inachua ile wepesi wako, inaondoa.
It takes away. It makes, in other words, it makes you rigid.
Njia nyingine inakuweka kuwa rigid.
It makes you rigid.
Kuweka kuwa rigid.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Because it belongs to somebody else.
Manake ni ya mtu
It makes you rigid
inakuweka kuwa
to an extent that you cannot be flexible.
kiasi ya kwamba hauwezi kuwa mwepesi.
Amen.
Amen.
You are trying to imagine what you are told.
Najaribu kuambia nini ulichoambiwa.
Amen.
Halo.
You are trying to imagine what you heard.
Unajaribu kukumbuka ulicho nacho.
You are trying to imagine what you saw.
Unajaribu kufikiria ulichoona nini.
Not what is inside you. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
That is why when you see somebody, there's somebody who can praise or worship and it flows.
Posa unaona mtu anaweza kusifu na kuabudu.
Because it is coming from the inside.
Manake inatoka kutoka undani.
It is inbuilt.
Hiyo imeumbwa kiundani.
But there is somebody who can praise or worship, and then you see there is struggling.
Ila kuna moja na sifu kisha unaona mng'ang'ano.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Because there is some copycats and some undercuts.
Manake
There are some copycats and some undercuts. I mean, hallelujah. Niliona mwingine akiusifu huko kwa TV ama akiabudu, sasa nataka kuabudu kama yeye.
oh yes.
Hallelujah.
Yeah.
So you bring that copycat on Sunday.
Unaleta hiyo mfano kuiga hapa kanisani.
Na uta kasauti kameenda kama ile kale kandege kanaitwa horo. Kigogo imeenda hivyo, imerudi tena imeenda kama frog. Because it is not your, it is not inbuilt.
Manake sio yako. Haijaumbwa kiundani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And it is happening nowadays in many churches.
Fanyika kabisa katika kanisa nyingi.
It is happening to nowadays in many churches.
Hii inafanyika siku hizi katika makanisa nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why you find that the power of God does not even come
Ndiposa unaona hata nguvu
when people are praising or worshiping in the church.
watu wanasifu na kuabudu.
Because they are using some copycats.
Manake wanatumia ile kuiga mifano.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haya.
But when it is you, you allow it to flow, to come out.
Manake iwapo ruhusiwa kutoa na kutoa nje.
Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit of the Lord flows.
Roho wa Bwana anatiririka.
The Spirit of the Lord takes over.
Roho wa Bwana anachukua na ushukani.
Because it is inbuilt.
Manake ni umbo inatoka kiundani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
As we finish Romans 8:13.
Tunapotamatisha Warumi 8:13.
Romans 8:13.
Warumi 8:13.
Hallelujah.
Haleluya.
As Christians, we need, there are things, there are some Goliaths we need to kill.
Kama Wakristo kuna Goliathi tunafaa kuua.
Tell your neighbor, there are some Goliaths we need to kill.
Kuna magoliathi tunafaa kuua.
Can you talk to your neighbor? Waito mawazo sijui kwa wapi, rudisha kanisani, rudisha, rudisha, imerudi. Imerudi. Confirm? Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some Goliaths That are dragging us out.
Kunao magoliathi wanatuvuta,
They are weighing us down.
wanatushusha chini.
And until we kill them, we can never prosper.
Yaani tuwaue, hatuwezi kwenda, hatuwezi fanikiwa, hatuwezi paa.
We can never succeed. We can never fly. Hallelujah.
Haleluya.
So if you need to fly, you need to kill that Goliath.
Nafaa kufurahi, nafaa kuua Goliathi huyo.
Amen.
Amen.
Romans 8:13.
Warumi 8
And the Bible says, for if you live after the flesh, you shall die. But if you through the Spirit do mortify the deeds of the body, you shall live.
Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
There is a Goliath in your life that you need to kill.
Pia nataka kuua.
If you need to succeed, you need the power of God that exists in Pentecost to work in your life.
Ukitaka kufanikiwa, yamini nguvu ya Mungu.
If you need to reclaim your inheritance, hallelujah.
Ukitaka kuitisha urithi wako, haleluya.
If you need to experience open heavens, there is a Goliath you need to kill.
Ukitaka kuangalia na Goliathi nafaa kuua.
Yeah, you can say amen there. Kwa sababu nyinyi mlishaua Goliath kitambo. Mimi naongelesha wale wanako pale ndani ya King Solomon. Hallelujah. Mumesikia? Praise the Lord. Wamesikia. Hallelujah. Amen. There is a Goliath you need to kill. You need to deal with today before it is too late.
Kuna Goliathi nafaa kuua kabla haijachelewa.
Let me surprise you.
Wacha na kushangaze.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me surprise you.
Wacha nikushangaze.
What you don't kill today will someday kill you.
Usichokiua leo, wakati mwingine itakuwa.
Sio nyinyi. Wewe nyinyi mko kwa prof mnasikia? What you don't kill today, it will kill you someday. Hallelujah. Nyinyi mliwacha kabla mjakuja kwa ibada. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. What you don't kill today will kill you someday.
Itakuwa kesho.
We keep on telling you, kill this one. You say, I'm okay.
Ya ua hii unasema uko sawa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We keep on telling you, stop this. You see, you are okay.
Naenda kuambia watu sawa.
Hallelujah. One day it will kill you.
Itakuua.
One day it will disgrace you.
Moja itakuaibisha.
One day it will shame you.
Moja itakuaibisha.
One day it will make you poor.
Moja itakufanya,
One day it will destroy your marriage.
moja itaweza kuharibu ndoa yako.
Praise God.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
And that is why Romans 8:13 is talking about.
Hapo Warumi 8:13 naongea.
Stop thinking you have reached.
Amen.
Acha kufikiria umefika.
Yes.
Msalimie mwenzako mwambie acha kufikiria umefika.
Wacha
Mtingize kidogo mwambie, wewe Kevo nini unaogopa huyo mama hapo? Tingiza yeye mwambie hujafika. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana pewe sifa.
Hey!
Hey.
If you don't deal with it today, if you don't deal with it with this 1 month remaining, you will still be dealing with it next year.
Kata karibu na leo. Yes. Hallelujah.
And be careful that it does not kill you before next year.
Kuwa makini isikuue kabla mwaka ujao.
It might not kill you physically, but it can kill you financially.
Huenda isikuue kiasili, ila kakuua kiroho, kakuua kiasili,
It can kill you spiritually. It can kill you materially. It can kill your marriage. It can kill your business.
zakuua ndoa yako, zaua biashara, zaua afya.
It can kill your health. Hey!
Yes.
It can kill your confidence.
Inaweza ua ujasiri wako, zaua ujasiri yako.
It can kill your courage. Hallelujah.
Yes.
Kill it today.
Ua leo hii,
Kill it today.
iwe leo hii.
Praise.
The Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not okay until we deal with it.
Sio sawa hadi ukaribiane nacho.
Deal with it.
Karibiana nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
Deal with it.
Pambana nayo.
Kill it.
Yue.
But know the formula.
Ila ujue
Identify the strength.
jua na kujua uwezo.
Ask for the right and the correct armor.
Itisha ile silaha inayostahili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Hey. Lakini sasa ukienda kuzitumia souls armor. Komanda akisema rika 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 raka raka raka, unakuja unasema rika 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 raka raka raka. Praise the Lord. Use the correct armor.
Tumia silaha na
Ask for your armor.
itisha silaha taka kwenda mbali.
If you want to go far, you want to overcome, if you want to kill or slay your Goliath.
Enda kushinda. Kuua na kuchinja Goliathi.
Hallelujah.
Hallelujah.
May you receive the correct armor.
Pokea silaha
May you receive the correct armor.
Pokea silaha inayostahili.
May you receive your armor to kill your Goliath.
Pokea silaha yako. Kuua Goliathi wako.
Receive your armor to kill your Goliath.
Pokea Goliathi yako.
Receive your armor to kill your Goliath.
Pokea silaha yako. Goliathi wako.
May you capture him.
Na umshinde.
May you slay him today.
Na umshinde leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Slay him today.
Mchinje leo hii.
Amen.
Haleluya.
It is no longer business as usual.
Sio biashara isi kama kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not going to be business as usual.
Haiwezi kuwa biashara kama kawaida.
It is not going to be business as usual.
Haiwezi kuwa biashara kama kawaida.
In Pentecost revival, it is not going to be business as usual.
Pentecost revival. Kwa biashara kama kawaida.
From now going forward, things are going to change.
Leo na kuendelea.
So shall you change.
Na ibadilike.
Hallelujah.
Haleluya.
Eh?
Yes.
Badilika uendelee kuishi, wacha kukuja hapa ukituimbia ile wimbo ya kusema mimi ni msafiri safiri naenda nyumbani kwa Baba. Utasafiri mpaka lini? Hallelujah. Utasafiri mpaka lini? Wewe ndio unashindanga. Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Ah, club, mpigia makofi, mpigia makofi. Hallelujah. Mimi ni msafiri safiri naenda nyumbani kwa Baba. Utasafiri mpaka lini? Wewe ndio ile type unaendaga kwa Mungu ukisema please. Never tell God please. Hallelujah. God did not create you to be a beggar. You cannot say amen because you don't even understand what I'm talking about. Don't go before God saying please. Hallelujah. The Bible says, nilikujua kabla hata hujaumbwa kwenye tumbo ya mama yako, na kabla haujazaliwa nilikuita kwa jina. Hallelujah. So wacha kwenda kwa Mungu ukisema tafadhali. Ukienda kwa Mungu, nenda kwa Mungu with the assurance you know that there is an inheritance that belongs to you in God's presence. Acha nijaribu pande hii. Hawa wameshindwa. Ukienda kwa Mungu usiende ukisema please. Haleluya. Kwa sababu Mungu amekuwekea urithi wako na iko kwake. Sema uenda ukisema ya kwamba Mungu, nimekujia urithi wangu, na kwa sababu mimi ni mtenda dhambi nisamehe. Nanichekelea, jaribu pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha kwenda kwa Mungu ukisema tafadhali. Enda kwa Mungu ukimwambia ya kwamba nimekuja kwako kwa sababu sehemu ya urithi wangu iko na wewe. Ajipigie makofi. Pande wanajielewa. Hawa ni warithi pamoja na Kristo. Haleluya. Haleluya. Wacha nirudi pande hii. Wacha nirudi pande hii, pande hii, pande hii, pande hii, pande hii, pande hii. Niangalie, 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 niangalie pande hii.
Enda kwa Yesu ukiwa na uhakika. Mwambie Yesu, nimekujia urithi wangu, na kwa sababu mimi ni mmoja wa warithi pamoja na Kristo, na Kristo amekaa kuume wa mkono wako, sasa munigawie yangu. Sasa tumekuwa warithi pamoja. Jipigie makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Mimi saa zingine na nyamazanga nasikiza watu wakiomba. Kwanza nikienda mahali mgeni. Nikienda mahali mgeni nasikizanga na pay, huwa na pay attention. Nisikuje nikimfunguanishwa na ile cobweb ya hapo. Unajua kuna mahali naweza enda na kuna cobweb. Na ukuta umefunga nini? So ninakuanga nimevuruta aerial juu kabisa, alafu ninakuwa makini. Kwanza naanza the first 30 minutes kuomba kimoyomoyo, kiroro. Hallelujah. Sasa unasikia, tafadhali Mungu, haki Mungu, sijui nilifanyia shetani nini. Hallelujah. Amen. Hiyo sio formula. Inafaa kukuja kutoka ikiwa na confidence. Inafaa kutoka ikiwa na ushujaa, ikiwa na ujasiri. Hallelujah. Amen. That is why Biblia imetuambia 467 times. 467? Do not be afraid. Do not fear. Be courageous. Hallelujah. Do not fear. Don't be afraid. Be courageous. So kila siku ukiamka asubuhi mpaka ukapewa bonus. Mwaka iko na 365. Umepewa bonus ya ngapi? Ya 2. So ile siku ambayo ni mbaya sana ndio unaweza tumia hiyo bonus. Lakini kila siku asubuhi ukiamka inakunenea ya kwamba usiogope. Inakunenea usiwe na hofu. Inakunenea usiwe na shaka. Inakuambia kuwa shujaa kwa sababu wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Amen. Alafu sasa tiji huyu tunakukuta unaenda mbele za Mungu. Aki tafadhali aki. Gaki ni fagiti. Nimekuja. Haleluya. Mbona gaki nimekuja. Wachana na gaki. Enda na confidence. Enda na ujasiri. Jua kile unahitaji. Jua haki yako. Wacha hata kwenda kwa Mungu. Enda kwa polisi. Alafu unaenda kutetemeka tetemeka. Wewe ndio utafungwa kwa na ule mwenye alikuwa na makosa aachiliwe. Praise the Lord. Kuna siku tulienda kwa polisi na mama tukiishi Makongeni. Praise the Lord. Niliamka nikaenda kwa bafu kuoga ndio niende job. Mama kaamuka naye mbio kaenda kununua maziwa, anitayarishie chai kitabu nitoke kwa bafu nipate chai imeiva niende job. Niende job. Kwenda kurudi tumemaliza, nimekunywa chai, naenda kuchukua simu mahali zilikuwa. Hakuna simu. Hakuna simu. No phone box. Yangu imeenda mbili, ya mama imeenda moja. Sasa tukabaki phoneless. Mimi nikaenda kasi. Kurudi jioni, mtoto wa jirani akakuja. Anko, alikuwa anapendaga tu, mtoto alikuwa anapendaga. Nikitokea kazini anakuja tunacheza game hapo na yeye kwa simu yako. Sasa ananiambia, sio niwaambie mama akupe ile simu yako tucheze game. Mami yupi huyu? Mama yangu. Zile simu yako tunachezanga naye game, yeye ndiye ako naye. Hey! Kaenda nikamuuliza, nipe zile simu zangu. Sikuenda kumuuliza, nenda nikamwambia nipe zile simu zangu. Ndio nyamjuangi mgoroki. Mimi nakuanga mgoroki ikifika wakati mwingine. Kaenda nikamwambia hebu nipe zile simu zangu. Akakuwa mkali kimama na kilikuwa kimunono. Bwana asifiwe. Nani mnono kwa kanisa?
Nyinyi si wanono, walikuwa mnono. Hey, walikuwa mnono. Akaruka juu akaleta shida sana. Nikamwambia wewe utanipea tu simu zangu. Wewe ruka tu lakini simu zangu utanipea? Akajua kimeumana akakimbia polisi. Mimi kesho yake natokea shule akuta barua. Nimeitwa polisi, nimeitana mwizi. Haleluya. Sasa nakuta mama ametetemeka. Yeye hajai kanyaga polisi hata juu inaanzia wa. Nakuta amesheka. Nakuta sasa anajaribu kuniambia kumbe ungeachana tu sasa unaona hii mambo imeharibika. Nikamwambia acha iharibike tu tutaenda kudeal nayo. Tukaenda kesho yake nikaenda kazini nikaomba ruhusa nikaenda. Kafika pale kwa polisi. Kafika pale kwa kaunta nikasema mimi ni fulani fulani, nilipata barua hii. Imeniita nikuje hapa. Oh, ni wewe? Oh, sawa sawa. Wacha tupigie mlalamishi. Alikuwa anauza hapo kwa soko Madaraka. Akapigiwa akakuja. Alipokuja, polisi akaniambia sasa, wewe tunataka kukuweka ndani. Umeita huyu mama mwizi. Uko na evidence? Nikamwambia polisi, asante sana kwa hiyo swali. Evidence niko nazo. Niko mpaka na shahidi. Na huyo shahidi aende aletwe saa hii mbio mbio. Tuma polisi wako mmoja na huyu dada na huyu mwingine, asiende peke yake. Waenda walete ule kijana wake anaitwa fulani fulani. Hey! Kulidhoka. Kulidhoka. Kiliumana. Nenda naona ameanza kuitana itana huko kando kando na polisi wamekatakata kona huko kidogo kidogo, nakuja tunaambia hiyo mambo. Hiyo mambo imeisha hivyo. Nikamwambia imeisha wapi? Nipeni barua niende kotini. Nani ameimaliza? Na mimi sijaimaliza, nipeni barua niende. So hata kwa Mungu usipoenda na confidence hakuna kitu utapata. Wewe sema amen. Kwa sababu confidence ni kitu hamuhitaki. Nimesema ukienda hata kwa Mungu bila confidence hakuna kitu utapata. Utarudi mikono mitupu. Because Mungu anaangalia anasema huyu hata ajiele. Umeshawahi kuona mtu akiongelesha mwingine na mwingine anashindwa kama ni yeye anaongeleshwa? Yeah? Umesha experience hiyo kitu? Mtu anaongelesha mwingine alafu unaona ule mwenye anaongeleshwa anaanza kushindwa kama ni yeye anaongeleshwa. Wangapi wamesha kuona hivyo? Kwa sababu ile design ameongeleshwa. Simama kwa miguu yako. Today kill. Leo hapo kama kuna mahali umepewa ruhusa kuwa murderer ni leo. If there is a point, a day that you have been permitted to be a murderer, is today. Murder. That which needs to be murdered. Murder it today. Kill it today before it kills you. Hallelujah. Kuna watu ambaye career zao zimeuawa na kitu ambaye angeiua long time ago, lakini akapembelezana nayo. Hallelujah. Amen. Akapembelezana nayo. Akaipembelezana nayo. Akaipembelezana nayo mpaka imefika sasa mahali imemkula, imemuua, imemmaliza. Hana mbele wala nyuma. Deal with it today. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Fungua tu kinywa chako. Unajua hicho ambacho unastahili kuinyonga. Anza kuinyonga. Shika koo. Kamata koo. Ifinye. Hallelujah. You reign, you reign forevermore. You reign, you reign with power and majesty. You reign forevermore. You reign, you reign with power and majesty. You reign, you reign forevermore.
Reign, you reign with power and majesty. You reign forever.
You reign, you reign with power and majesty. You reign, you reign forevermore. You reign, you reign with power and majesty. You reign forevermore. You reign, you reign with power and majesty. You reign, you reign forevermore. You reign, you reign with power and majesty. You reign forevermore.
Ambia Bwana you reign. Fungua kinywa chako jamani. Nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana. Nena na Bwana. Nena na Bwana, nena na Bwana katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako mbele za Bwana.
Unaweza kutenda
Oh yes.
mambo
Jehova anaweza kukupea siku ya leo silaha yako ya vita katika jina la Yesu. Wache kupigana vita.